Konde Boy akiwa jukwani, Konde Boy anadhihirisha ukubwa wake.
Yaani harmonize anajua. Yaani harmonize kabisa anajua mziki.
Mzee wa kushoto kulia.
Kushoto kulia. Harmonize namba moja. Mpaka saizi harmonize namba moja Kwenye mziki.
kwenye mziki. Namba moja pale.
Namba moja harmonize.
Hakuna mwingine kabisa.
Anachukua nani namba moja kwenye mziki? Wa Tanzania? Namba moja. Anatisha.
Mzee anakohoa pale.
Anatisha. Wasiozani kama mtu atafika sehemu kama hii. Tayari watu wana mawazo, yani mawazo finyu. Umeelewa eh? Kafungua lebo, mambo yanaenda.
Duniani kote unapozungumzia msanii wa Tanzania anayefanya vizuri sasa hivi ni harmonize peke yake kwenye chati zote mama.
Duniani kote.
Duniani kote, sio Nigeria, sio Kenya, sio Uganda. Yaani ukisimama duniani kote ukauliza ni msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri ni harmonize peke yake.
Hilo liko wazi kabisa.
Hilo liko wazi, halina kificho, halina kinyongo, halina fitina, halina majungu, halina ushabiki maandazi. Na ngoma ambayo inamfanya mpaka leo yuko stili ni Single Again. Ukweli uko hivyo.
Kijana anapepea tu sasa hivi.
Yaani ndo anaenda na anaenda zaidi kupitia huo mzigo.
Kuna watu wanapinga hilo.
Hao wanaopinga hata wewe pia wanakupinga, lakini siku ukishakuja haupo kuwepo duniani kule kupinga kunaondoka. Kwa hiyo harmonize hawawezi kukubali mpaka atoke kwenye hizo chati, ndipo ataongea kwamba kumbe kweli mshikaji alikuwa sehemu fulani. Lakini sasa hivi kuzungumza hawawezi kuzungumza na hawawezi kukubali kwa sababu wanahisi wao kama watazidi kumpa mafanikio zaidi, kumbe anayempa mafanikio ni Mungu. Mwanamuziki namba moja Tanzania ambaye anafanya vizuri duniani kote ni harmonize peke yake, hakuna mwingine.
Kuna wengine wanasema kwamba Kibega kavurugwa huyo.
Mimi nimevurugwa kweli kutokana na kile kinachofanyika. Sasa kama mtoto anafanya ngoma kali, inanigusa na enjoy, inagusa mataifa yote, inagusa watu kibao, wazungu, Afrika, wa China. Kwa nini mimi nisivurugwe? Kinachonivuruga ni kazi zinazofanyika. Ukifanya kazi nzuri unanivuruga. Hata mpenzi wangu mimi siku akinifanyia kitu kizuri ananivuruga, mfuko na ufungua na mwachia achukue yeye zote. Kwa hiyo swala la kuvurugwa, mimi kinachonivuruga ni kazi. Ni kweli nimevurugwa, ila kilichonivuruga ni kazi, kazi zinazofanyika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi mwanamuziki harmonize ndiye mwanamuziki ambaye sasa hivi duniani kote ni yeye tu ambaye anafuatiliwa sasa hivi?
Kwa mwanamuziki wa Tanzania duniani kote anayefuatiliwa ni harmonize, na ndo msanii namba moja ambaye anasumbua sasa hivi. Yaani niko wazi, mimi sipindishagi maelezo wala sipalilii ugali kama wengine, hapana. Mimi nazungumza ukweli, ukweli uko hivyo.
Ukweli siku zote huwa haupingwi huo.
Haupingwi na huwezi kuupinga ukweli, utazalilika. Ukweli uko hivyo. Sawa. Ameachia ngoma kibao tukiachana na Single Again. Lakini Single Again ndo ngoma ambayo bado inambeba mshikaji na inabeba kila kitu chake, na nadhani hata yeye aliko anaiheshimu hiyo nyimbo kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Niliona mpaka P Square, Davido pamoja na mke wake, lakini pia mastaa mbalimbali kutoka Nigeria nao walicheza ama walifanyia challenge Single Again ya harmonize, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa wa Nigeria kuifanya challenge ya Single Again.
Nadhani hapo tuko sawa. Sasa hapo jiulize, hao ni mastaa wanafanya hivyo vitu. Je, wasiokuwa mastaa ambao wanaishi kwenye nchi hizo ambao tuwafahamu inakuwaje?
Wale ambao hawaonekani.
Hawaonekani. Hao ambao tumewaona, ambao tunawafahamu wamefanya hivyo. Je, wasiofahamika inakuwaje? Kwa hiyo tunarudi pale pale, ukweli ndio huo, na sio wao tu, wataongezeka. Wataongezeka au mastaa wataongezeka kwa sababu tayari washajua huyu ni star kama sisi, lazima waende naye sawa.
Kuna watu ambao bado wanashindanisha ama wanaweka mpambano kati ya Single Again na Shuu ya Diamond Platnumz. Wewe unazungumziaje hii?
Ni kosa hilo, ingawa wako sahihi upande fulani, lakini ni kosa. Nini nikiwa na maana wako sahihi upande fulani, kwa maana Shuu na Single Again. Single Again ni ngoma ya kwanza, imesumbua, inasumbua na itasumbua. Shuu imekuja kutoka wakati Single Again inasumbua. Inawezekana Shuu ilitolewa lengo kuzima mziki wa Single Again, lakini haiwezekani kuzima mziki wa Single Again, na ndio maana Single Again inazidi kutusua kuendelea kufanya vizuri. Hizo zingine zinazotoka zitabaki kutoka, zinapotea, lakini bado Single Again imesimama pale pale. Kwa maana gani? Ngoma ni kali, na ndio maana nikamwambia wako sawa na kuna upande hauko sawa, kwa sababu ninapozungumzia hawako sawa, huwezi kuishindanisha kitu nyimbo iliyotangulia ukaishindanisha na nyimbo ambayo inakuja nyuma. Zitoke pamoja ndipo uzishindanishe.
Kwa hiyo lengo la kutoka Shuu maana yake ni kutaka kuizima Single Again.
Inawezekana ilikuwa point hiyo, lengo waizime Single Again, lakini imeshindikana. Ndio maana nikasema anayetoa ni Mungu, anapoamua kukupa wewe hakuna anaweza kuzuia. Ni ngumu. Ni ngumu.
Niliona juzi mwanamuziki Harmonize. Harmonize bwana alipost akasema kwamba sitaki kusikia fyoko fyoko, ni vyema mnyamaze na msipende kuwaaminisha watu uongo kwamba ngoma zenu zinaenda vizuri lakini haziendi vizuri.
Hayo ndo maneno hayo ambayo nayazungumzia sasa hivi, kwamba watu wanapenda kutengeneza vitu kuendana na mazingira ya watu wanaowakubali wewe wao, aidha kiroho, kiimani, kimaisha pia. Si unaelewa? Wao wanaoamini wanataka mpaka yasiyowezekana kwao wawavalishe uhusika kwamba wao kwao ndio yanawezekana. Kwa ni sawasawa yeye alivyowaambia ukweli kwamba wasipende kufanya hicho kitu, kwa maana yeye anaamini yanaonekana, lakini bado anataka kuyarudisha nyuma. Ukiona imefikia hatua mwenyewe anaongea, basi ujue hilo jambo linagusa sehemu fulani, kwa sababu ukweli uko wazi, huwezi kufananisha. Waache hizo habari,
Acheni fyoko fyoko jamani.
waache kabisa hizo habari. Na ndio maana inafikiaga time mpaka anawaambia ukweli kwamba hamniwezi, kwa sababu wanajaribu kutafuta kumuweza, lakini mwisho wa siku inakuja kuonekana kabisa kwamba hamniwezi, na kazi ndio hizo zinasonga.
Kwa hiyo kuna watu wanajaribu.
Wanajaribu, wanajaribu, lakini kwa leo hawawezi kufikia, labda vizazi vyao vijavyo. Yes.
Kwa hiyo Harmonize kashindikana kijana.
Kwa mziki wa Bongo Flava kwa sasa duniani kote, unapozungumzia msanii wa Tanzania, Harmonize kwa sasa kashindikana. Kwani unadhani wanapenda zile hatua anazopiga? Unadhani wao wanapenda? Hawapendi na wala hawazifurahii. Asikwambie mtu hizo hatua anazozipiga Makonde sio kwamba wanapenda, hawapendi wala hawazifurahii, isipokuwa hawana namna, jinsi hawana jinsi wala kaptula.
We wale jamaa
Kwa hiyo wanalazimika kuacha maisha yaende hivyo, lakini na mwenyewe anajua, yani hawapendi harakati zake, hawapendi anachokifanya, hawapendi lesi zote ambazo anazifanya, hawapendi mafanikio yake.
dogo wa juzi huyu
Swala la dogo wa juzi hilo ni sawa, akiwa dogo wa juzi ni sawa, lakini anafanya nini?
anatudhalilisha mabigi.
Kudhalilika kwa mtu, wewe ndo unajizalilisha mwenyewe. Kama unaona yeye anachokifanya ni kikubwa zaidi yako, achana nacho, usifanye, kausha. Akuzalilishi yeye, unajizalilisha mwenyewe. Wewe umeona kabisa huyu mtu ninashindana naye ni mdogo, alafu anafanya vitu vikubwa. Kwa nini unaendelea kushindana naye? Kaa kimya, tia mambo yako kapuni, fanya mambo mengine, mwache atafute wa kushindana nao.
Wewe mabigi watulie tu, wamwache dogo aendelee kusonga mbele.
Wakae kimya, wamwache dogo aendelee kupambana na maisha yake, na ndo anaenda hivyo, anaenda ni mbali sana, atakakokuja kuteleza akarudi nyuma ni mbali sana, ingawa mimi simuombei arudi nyuma, azidi kwenda mwendo huo huo.
Okay. Ningependa uniambie jambo ambalo kidogo linazidi kutake headline. Labda kwa mtazamo wako ni mwanamuziki gani ambao unamuona kabisa kwamba atakuja kuipeleka, yani kuiweka Tanzania kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava?
Mwanamuziki ambaye anaweza akaiweka ramani hii katika muziki wa Bongo Flava, ramani hii ya Tanzania kwa sasa hivi.
Kwamba mwanamuziki ambaye anaipeleka Tanzania kimasomaso, anaipeleka kimataifa zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava ni nani huyo?
Kwa sasa hivi tuzungumzie tu kwamba Makonde kuna sehemu anaelekea.
Anaelekea huyo.
Anaelekea kwa sababu unapozungumza anaelekea, anaangalia muonekano wake, anachokiimba, show zake na jinsi anavyo brand yake. Anaonekana kabisa huyu anaenda kidunia, anataka udunia. Kwa hiyo tayari unamwona kabisa huyu anaelekea kwenye dunia. Ina kuna watu wametengeneza njia ya kufikia sehemu fulani, lakini hawajatengeneza njia ya kufikia huko moja kwa moja. Kwa hiyo ile njia ambayo wametengeneza watu ya kufikia sehemu fulani, dogo anaitumia njia ile ile kufika mbele, kuendelea kulima njia nyingine ya kufika duniani zaidi. Kwa hiyo anaonekana kwa mwendo huu anaoenda nao ni yeye anaonekana ana uwezekano wa kuifikisha hii Bongo Flava sehemu fulani ambayo yeye anahisi kwamba anataka kufika. Yes.
Kwa hiyo Harmonize huenda akaisogeza mbele kimataifa Bongo Flava.
Asilimia kubwa kutokana na kile anachokifanya, kwa sababu hata miziki yake anayoifanya haiko kitanzania. Ndio maana wanasema anakopi na nini, haiko kitanzania.
Jamaa anafanya international music eh?
Yes, kwa hiyo anavyofanya ule mziki mkubwa wa kidunia anaonekana anakopi, kwa sababu haufanyiki Tanzania, Kenya, Uganda, unafanyika duniani huko. Kwa hiyo tayari anaonekana anakopi. Hata kama akopi, anafanya kwa jitihada zake, lengo afike mbali, mziki ufike mbali zaidi. Bado ataonekana hivyo, utasikia oh, anakopi anakopi. Ila angeendelea kuimba singenge, angeonekana ndo anafanya kibongobongo. Lengo la Harmonize sio kufanya kibongobongo, lengo la Harmonize kufika mbali, kufanya kitu cha tofauti, kulipeleka jina lake level zingine zaidi ambazo watu wengine hawajafika.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa mtazamo wako unapokuwa unamuona Diamond, unamuona pia Harmonize, Harmonize na Diamond wanafanya muziki sasa hivi wa mashindano. Ni sahihi kabisa Diamond na Harmonize kufanya muziki wa mashindano ama hii imekaaje kwa upande wako Kibega?
Ni sahihi. Bila ushindani hatuendi kokote. Kila kitu chochote kinahitaji ushindani.
Lazima washindane.
Lazima ushindani. Ni sahihi swala la ushindani. Tutafikisha kitu hata hapa tulipofikia.
Watu walikuwa wanafanya ushindani kuanzia waliotengeneza hii nchi walikuwa wanafanya ushindani hivi, lazima tushindane ili tufike mafanikio. Atakayeshindwa anakaa pembeni, watu wanaendelea kushindana.
Ningependa uangalie hizi chati na wasomee watazamaji waone kabisa. Angalia hizi chati, namba 1 ni nani, namba 10 ni nani? Hizo chati hizo.
Nyimbo zenye streams wengi Spotify 2023, sawa. Namba 1 Single Again Harmonize, sawa, ina viewers milioni 5.4. Namba 2 Nobody ya Darasa Fiti, huyo mimi simfahamu nani anaitwa Benman sijui, ina viewers milioni 2.3, sawa. Namba 3 Yatapita Mr Kitolondo ama Platinum ina milioni 1.99. Namba 4 sawa Jay Melody ina milioni 1.0, sawa. Namba 5 Mahaba ya King Kiba ina milioni 1.0. Namba 6 Utaniua ya Zuchu ina K 789, sawa. Namba 7 Enjoy ya Jux Diamond Platnumz ina viewers milioni no, ina K 745, sawa. Namba 8 My Baby ya Platinum ina K 695. Nambari 9 Nitasema ya Jay Melody ina 672K. Nambari 10 nani ya nani huyu anaitwa Abby Chams, Fit Mario ina 638.
Abby Chams.
Narudi kwenye namba 1 Single Again Harmonize ina viewers milioni 5.4. Dunia hiyo.
Eh?
Hiyo ni dunia.
Kwenye Spotify.
Hiyo Spotify na maana hiyo ni dunia, na ndio maana nikakwambia duniani kote, sio Nigeria tu, Kenya, Uganda. Hiyo ni dunia sasa inasema, ongei Kibega, hii ni dunia. Nimeanza kuongea alafu dunia inakuonyesha hii hapa dunia. Sawa, hakuna alofika hata robo. Zote hizo nilizozipitia hata robo haijafika kwa Harmonize. Nimekuambia Harmonize anasumbua dunia nzima. Unapozungumzia msanii wa Tanzania unamzungumzia Makonde. Hii hapo chuma, sisemi mimi, dunia hiyo hapo, sio propaganda za wasiojua. Mimi nazungumzia mziki, naingia nacheza, ingia uwanjani ucheze. Unataka ukocha hata ndondo hujacheza bwana. Ah, iko hivyo, mziki ndio huo hapo.
Chati zinaongea.
Hiyo chati mama duniani, na ukitaka kubishana na mimi niletee chati za Billboard kama hizo, ndo utazungumza na mimi. Watu wengi waga wanasema Kibega ukiongea unakuwa una tempa sana. Ndivyo nilivyo na ndo ninavyovutia. Nikiongea kama natongoza haiwezekani. Mimi naongea kiume. Alafu tunaenda sawa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapo kesi closed.
Hapo kesi imeisha, wakubali wakatae. Unapozungumzia msanii namba 1 Tanzania hii anayetoka Tanzania kusumbua duniani ni Harmonize. Full stop.
Mwenye kupinga apinge.
Mwenye kupinga apinge, haje hapa. Mwenye kusema aseme, watasema sana ila bado.
Na point. Wakina nani hao?
Hao hao wanaosema watasema sana ila bado, na mimi nitasema nao.
Au sio?
Yes.
Mzee wa Sandakalawe, mzee wa
Mwenye kupata amepata, mwenye kukosa ashakosa. Maisha yanaendelea. Yes.
Sawa sawa, labda kwa kuzungumza tuna mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, una lipi la kuzungumza? Lakini pia wasanii wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wafanye jambo gani kwenye ngoma zao ili zifike huko kwenye chati kama hizi ambazo Harmonize anafika?
Kwanza cha kwanza upande wa wasanii kwanza ni ushauri. Wasijikute wanajikuta kwamba wao wameshavuka mipaka ama wametoboa ama wamesogea ama wako mbali. Wakubali ushauri. Mimi nadhani kinachomsaidia kikubwa Makonde ni kushauriwa. Anakubali kukaa na timu na kushauriwa, kukubali ushauri wa watu. Washaurike, wafanye kwa ushindani, wasifanye kwa ajili ya kurelax. Wafanye kwa ushindani, washindane. Kwa nini Harmonize amefanya kitu kikali na mimi nifanye kitu kikali? Hilo litakuwa jambo la msingi sana kufikisha muziki mbali na kufikisha majina yao mbali zaidi.
Jamani, comment hapo chini, comment hapo chini au maoni hapo chini yadondoke. Ni kweli kwamba mwanamuziki Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye mitandao yote kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, ama kuna mwanamuziki mwingine ambaye anakimbiza kuliko Harmonize? Basi comment hapo chini, ukidondosha ni vyema, mambo yataenda sawa kabisa. Lakini pia usisahau hapo chini kuna kusubscribe, fanya hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Na hii ni PTV.